Kama kero hizi zimeanza kukutokea na unataka kuziondoa, basi usianze kusaka dawa zenye kukutolea changamoto hizi. Na hizi ndizo kero ndogo ndogo ambazo humkuta mtu mwenye unene kupindukia. Kero ya kwanza, tumbo kujaa gesi mara kwa mara. Kero ya pili, kuchoka bila hata kufanya kazi yoyote. Kero ya tatu, kusinzia mara kwa mara. Kero ya nne, kukoroma kama trekta lililokwama kwenye matope. Kero ya sita, miguu kuwaka moto. Kero ya saba, hasira za mara kwa mara. Kero ya nane, kupata msongo wa mawazo. Kero ya tisa, kwa upande wa mwanaume, kupungua uwezo wa kushiriki tendo la ndoa. Kero ya 10, kwa upande wa mwanamke, kukosa hamu ya tendo la ndoa. Kama kero hizi zimeanza kukutokea na unataka kuziondoa, basi usianze kusaka dawa zenye kukutolea changamoto hizi. Anza na hii hatua. Wiki ya kwanza, unapoamua kuondoa hizi changamoto na unataka sasa kupata matokeo ya kudumu, anza kwa kutokula mlo wako wa asubuhi. Kwa mfano, kama asubuhi ukiamka ile saa 1, saa 2 pale unaenda kupata chai, badala ya kutumia hizo chai, sijui chai ya rangi au ya maziwa na sukari kwa wingi, basi jaribu kutumia chai kama ni ya maziwa, usiweke sukari. Kama ni chai ya rangi, weka tangawizi, weka mchaichai, au badala ya mchaichai weka majani ya mpera. Kunywa hivyo hivyo. Kama ni vitafuno unatumia chapati au unatumia mkate au unatumia ndizi au unatumia mihogo au unatumia magimbi, usitumie. Badala yake tumia kama ni mayai, weka hata mayai matatu. Na mazuri zaidi, tumia mayai ya kienyeji. Mara moja moja kama hujapata, tumia hayo ya kisasa. Halafu ukipata parachichi, tumia parachichi. Baada ya hapo, mlo wa mchana, hapo katikati usitumie chochote, kama ni jojo, kama ni pipi, kama ni ubuyu, usitumie chochote. Subiri mpaka muda wa mchana utakapokuja kula. Baada ya kula huo mchana, kama unatumia wali au chips au ugali, usitumie. Badala yake tumia kama ni samaki, tumia samaki, kama ni nyama, tumia nyama. Halafu shushia na maziwa ya mtindi. Kama maziwa ya mtindi hayapo, shushia na korosho au almond. Kama almond hamna, tumia mboga za majani kwa wingi. Kama ni mchicha, kama ni mlenda, kama ni bamia, kama ni biringanya, tumia. Halafu huo ni mchana sasa. Hapo katikati kuelekea jioni, usitumie chochote zaidi ya maji. Usitumie chochote. Halafu mchana ikifika, no, jioni sasa ikifika, hapo unaweza ukatumia kama ni nyama tena, unaweza ukarudia nyama, au kama ni samaki, unaweza ukatumia samaki, au kama ni mayai, unaweza ukatumia mayai hata matatu au manne, kulingana tu na shibe yako. Kama ni matano sawa. Halafu weka na mboga za majani za aina yote. Kwa kutumia, kwa kupika, pika unavyojua wewe, kama ni kuunga, unga unavyojua wewe. Lakini tumia mafuta ambayo ni mazuri kwa afya. Mafuta yenyewe ni samli, siagi au mzeituni au mawese.
Baada ya hapo lala. Hiyo ni wiki ya pili, ya kwanza. Wiki ya pili, ule msosi wa asubuhi uondoe. Asubuhi unapoamka usile chochote, nenda mpaka mchana. Na kwa sababu sasa asubuhi hauli muda huo, hiyo ni wiki ya pili, kula kama ni mayai matano, mboga za majani pale, halafu unaweka na korosho kidogo au almond kidogo, halafu tulia. Kama ni maji kunywa tu mpaka jioni, usiguse chochote. Yani kama ni jojo si nini. Nakwambia hivyo kwa sababu hata ukitafuna jojo, hata ukiweka ubuyu, mwili wako una ashumu umeingiza chakula. Kwa hiyo kongosho linamwaga homoni ya insulini kwenda kuvuna chakula ulichokiingiza. Kwa hiyo unakuta mwili wako uko busy muda wote kukarabati, kumeng'enya vyakula. Kwa hiyo inasababisha homoni ya kuchoma mafuta inakuwa haifanyi kazi kwa sababu na mwili unaofanya kuwa busy muda wote kutunza, kuvuna chakula ambacho kimeingizwa, na kumbe umeitafuna jojo tu. Kwa hiyo wiki ya pili mchana hiyo tumeshamaliza. Jioni sasa tumia vyakula ambavyo ni kama ni umeandaa samaki tena, unaweza ukaweka samaki, au kama umependelea tena kurudia mayai, rudia mayai, au kama umependelea kutumia nyama ya aina yoyote kulingana na imani yako, tumia. Halafu weka na mtindi wa maziwa, halafu kula, nenda kalale. Hakikisha unapokula milo yako ya jioni isizidi saa 2 za usiku, na usile na kwenda kulala muda huo huo. Kama umekula saa 2, tulia zaidi ya masaa 2 alafu nenda kalale. Sio unakula na kwenda kulala, hapana. Wiki ya tatu, kwa sababu sasa mwili sasa utakuwa umeshaanza kuzoea hivyo vyakula ambavyo unavitumia, hivyo vyakula vya fat, yani vyakula vya mafuta pamoja na protini, utaanza kuona sasa hata umeshaanza kuwa mwepesi. Start tu na milo hiyo miwili kwanza, mchana na jioni. Wiki ya tatu unaweza ukawa unaondoa mlo wa mchana, unakula mlo wa jioni peke yake, mara moja moja kwa wiki au mara mbili kwa wiki. Kwa hiyo unaweza ukachagua uondoe wa mchana au uondoe wa jioni, uondoe wa mchana au uondoe wa jioni, angalau mara mbili kwa wiki. Huo unaitwa ni mfungo wa masaa 8 hadi 12. Baada ya hapo utaanza kupata matokeo ambayo hujawahi kuyapata hapo awali. Baada ya kuisha wiki ya tatu, wiki ya nne, hapo sasa utakuwa na uwezo wa kusurvive hata na mlo mmoja kwa wiki nzima. Lakini kama hujaweza, endelea kutumia mlo wa milo miwili kwa siku. Nakwambia utakuwa umezoea vyakula ambavyo havitakuwa na uwezo mkubwa wa kuendelea kukunenepesha, lakini pia utakuwa unapata nguvu ambazo hukuwahi kuzipata hapo awali. Na mwisho wa siku utaweza kupunguza uzito kiafya kabisa. Endelea kufuatilia channel page hii, utajifunza mengi kuhusiana na jinsi ya kupata suluhisho la uzito mkubwa kwa njia ya tiba lishe.